Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Na mimi hiyo mapitio nimepitia mimi sitauliza, hapana, na sina chuki na mtu.
Mungu ni mwema.
Mi sina chuki na mtu. Kuna venye tu nilikuwa tu nimesikia, lakini nikasema Mungu wacha tu atanipigania.
Atakupigania. Atakupigania.
Unaona?
Yeah.
Si vizuri lakini ni sawa. Mimi nilisema nimewachia Mungu, lakini wao wataaibika sababu Mama Ibrahim hatapatikana.
Amen.
Mimi sitakuambia ako wapi, lakini hawa huyu atasema mahali hao wengine wa.
Watasema. Yes. Kwenye wako.
Na mimi ile siku ndafika tu hapo hivyo walienda kuweka Mama Ibrahim, nishike hiyo mchanga hivi, Mama Ibrahim tutajua mahali hapo.
Hiyo unaongelea ni Mombasa Nairobi?
Ni Mombasa.
Mkubwa, kuna kitu huyu aliniambia, nikataka nizungumze, sijui kama atanipatia ruhusa, naweza zungumza kitu yenye uliniambia. Aliniambia hivi, yeye bora tu tukanyange kwa mchanga ila Mombasa, ati tukishakanyanga hapo ashike ile mchanga, yeye atatuonyesha ni wapi Mama Ibrahim ako.
Jomba.
Yeye anatumia, unajua nimefurahia sana kusikia wewe pia umeunganishwa na mambo ya kiungu, umeunganishwa na mambo ya Roho Mtakatifu, sababu Mungu anakujanga kwa njia tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana
Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu.
na Mungu Roho Mtakatifu. Yeye amesema hivi, yeye akifika tu pale akanyange tu ile mchanga, yeye atadhihirisha na atatuonyesha ni wapi Mama Ibrahim ako. Na akasema hata kuna maneno mengine alisema beyond that, akasema nisipoonyesha muni kama
Jomba, nataka niseme hivi. Nimekwambia kwa mwanzo mimi nakujua, mimi unijui. Mimi nakufahamu vizuri sana. Na kuna kitu siite niite kipaji chenye Mungu ameweka ndani yako. Unaona? Hicho kipaji ukitumia vizuri utasaidia wengi. Usipopotoshwa na ulimwengu. Yeah? Hicho kipaji utasaidia wengi. Sasa mimi niko na imani na wewe. Na ndio nauliza.
huyo anakanyanga nini kwa wewe kwa wewe.
Na nitakukanya wewe.
Wewe
Songa hapa. Songa hapa.
buka hivi kaa karibu na ofisa.
Hii ni sasa wewe hii ndafinya bado.
Wacha na wacha mwache tu kwa
Songa huko. Unaona unafanya mpaka nashindwa nilikuwa naongea nini? Nasema hivi.
Haya.
Wewe.
Ofisa. Ofisa unatoroka ukiwa hapa ofisa. Umeenda wapi? Gari yako wapi huyu? Ofisa, si ujaribu mahali yako. Ametokaje? Gai. Jomba.
amekimbia.
Tembea.
Hii ndio huyo amerudi.
Songa wewe. Pita hapa. Ingia hapa. Songa hivi. Kaa chini.
Chini. Umeanza mchezo gani hiyo? Eh?
Huyu jamaa kuna kitu anajua.
Umeanza mchezo lete. Kuja hapa. Yaani wewe. Eh?
Na usimulike, usimulike, usiharibie afisa kazi.
Mwache, mwache, mwache. Mwache, mwache komanda,
Wewe.
Pole.
mwache.
Hapana, acha afinywe jomba.
Ah, mwache,
Wewe.
Mbona asema aachwe?
mwache, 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 mwache.
Eh?
Asiachwe afinywe, alikuwa amepotea.
Umeanza mchezo gani? Hii nitavunja hii.
Pole. Pole.
Ulikuwa unakimbia, ulikuwa unaenda wapi?
Afisa.
Ulikuwa unakimbia unaenda wapi? Wewe unadhani niko hapa kufanya mchezo, si ndio?
Hapana.
Mtu kama huyo ametoka kule amekuja hapo, unadhani anakuja kufanya mchezo hapa?
Hapana, afisa.
Hebu simama.
Pole.
Simama. Simama na miguu yako mbili. Simama na miguu yako mbili. Simama. Harakisha.
Jomba, mbona wasema aachwe na alikuwa amepotea? Wamtetea kwa nini? Huyu hapa apigwe.
Kuja hapa. Kuja karibu na mimi. Songa, kusimama hapa. Simama hapa.
Ulikuwa unaenda wapi wewe?
Afisa, pole.
Wewe mtu wa probo, simama hapa.
Where are you going?
Sasa fanya hivi, weka mikono hivi.
Hapana.
Wachana na hiyo mbavu, weka mikono hivi. Weka mkono hivi.
Hebu niambie kama si speed ya mkubwa, si angepotea.
Yeah?
Ai, pole.
Kaa chini.
Usimulike, usimulike, usimulike.
Kaa chini.
Afisa, pole.
Kaa chini. Kaa chini.
Ai.
Ujaribu tena, nitakulima risasi mimi.
Toa mbavu.
Huyo anaweza potea akienda wapi?
Na serikali ashapotea.
Nitakulima risasi mimi.
Kuna wale anapoteleanga, lakini si watu kama sisi ba.
Ona mwanza mchezo huyu.
Ama anakuogopa.
Wewe mwanza mchezo wewe. Na anakanyaga waya hapa. Waanza kuharibu mitambo za wenyewe.
Acha nikusaidie director.
Okay.
So like vile nilikuwa nasema, jaribu tena uone nitakupiga risasi ya mguu. Hapa nikulime ya matako. Nilikuwa nasema hivi. Uko na kipaji Mungu amekupea. Na nahitaji sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akutumikie. Akusaidie, utusaidie ama tusaidiane. Yeah? Tusaidiane.
Tulia.
Mtaharibu hizi vitu wala.
Si tusaidiane vile tutapata nani? Lakini sasa kuna kitu ulikuwa unasema ati tukifika Mombasa Jomba amesema akikanyaga mchanga tu mambo itakuwa ni hivyo.
Shida ni yeye alisema hajui specific place.
Wacha.
Lakini ati akishika mchana.
Afisa, unaniumiza.
Bado.
Kuna kitu mimi nataka kukuambia. Mimi siwezi fanya vitu zingine, hata afadhali niseme mimi nikuambie saa hii hatufai kumaliza siku 3.
Siku 3 from now.
Twende Mombasa, twende tuchukue Mama Ibrahim aturudi na yeye hapa.
Una uhakika tukienda tutampata?
Kabisa, kabisa, kabisa.
Unajua sipendi mzaa.
Nakwambia ni mimi, unajua mi siongeangi. Mimi siongeangi. Siongeangi sana, lakini leo nimeongea na wewe. Mimi kama kuna kitu nataka kuambia mtu, hata afadhali nitume huyu.
Oh.
Afadhali nitume huyu. Hata senior mimi siongeangi naye.
Wow.
Naongeanga, natuma Elvis, lakini nimefunguka kuongea na wewe na nimefurahia.
Mungu atusaidie.
Na kila kitu lazima upeleke Mungu mbele, si uwezo wetu. Turudishe huyo mama yetu.
Na ndio sababu mimi nimerequest sana. Nilikuwa najua nikikupata, tutasaidiana. Na nataka nikwambie mimi nakutegemea. Kuna part mimi nitacheza kiserikali.
Wewe utacheza nini zako, lakini usi ati mimi sijakwambia ati hiyo bado itakuwa ni kiserikali, unaona?
Serikali bado.
Hiyo ni serikali sababu mimi sita, unaona?
Unajua mimi pale mimi ndo bana, mimi ndo Mwafrika.
Mimi siwezi enda hivi kwenda kujipa.
Huwezi enda.
Siwezi enda ati hivi ati nitoke hapa niende kusema ati natafuta Mama Ibrahim, mama naenda kumchukua. Lazima kukue bado backup ya serikali, unaona?
Sababu hii ni mambo ya kimaujangili, hii si uchawi ama ni kitu naenda kufanya.
Hii ni ujangili.
Hii ni ujangili. Huyu mama alipelekwa akapelekwa na huko chini. Huko wakaenda wakadivert, wakaacha simu huko. Huyu anajua kila kitu na alikuwa anaficha.
Ameoropoka, ameniambia.
So unaona kuna mahali tu tulinguzana kidogo tu, lakini si unajua mimi si ati hata mimi sichapangi mtu, hapana, sababu hata mimi sijawahi chapa. Ule mtu ashainichapa kutoka mimi nizaliwe, nilichapa tu na watu wawili.
Na unawakumbuka mpaka sasa?
Nikachapa na senior na nikachapa na hawa mapolisi hawa.
Charles na
Lakini haina shida, mimi niliwaachia Mungu. Mimi senior tulimaliza na tukafurahiana. Lakini kila kitu uanga, kila kitu mimi sina shida na yeye.
sasa hamna shida, hamna shida.
Na hakuna mtu niko na shida na yeye.
Na sasa mbona Charles anakaa kuwa na hatihati na wewe?
Mimi sijui ni kitu alifungilia kwa roho, lakini unajua saa ingine sitakangi kukumbuka vitu zingine, sababu mimi unajua unakaanga hivi unaona huyu mtu ningekuwa vile nilikuwa kitambo
Amepata ningefanya kitu.
ningefanya kitu mbaya sana, lakini unasema Mungu tu yeye ndio anajua, sababu huko nilitoka.
Anajua.
Hata dakika moja hivi huwezi nipata mambo ya ushetani, hapana.
Uwezi.
Ile kitu mimi naweza penda na naweza sema ni yule mtu tu ako na shida, tumsaidie. Tumsaidie tu na uache hizo mambo zingine. Niliona tu kuna wakati niliona huyu mama kijana yake anateseka sana, na naona mahali senior anapitia mambo mingi. Nikafikiria vile huyu watu venye huyo Charles alikuwa anamesumbua akina senior kutoka huku kwenda huko. Huyo kijana mimi nikasema, nikaambia senior, acha nikusaidie. Huyo Ibrahim, wacha tusaidie mama Ibrahim. Mimi hakuna kitu ingine mimi naweza sema.
Mimi
Wewe sasa nimekuachia wewe, sababu naye saa ingine ukisikia ukiongea unasikia tunaongeanga hivyo, lakini senior anakuanga polepole. Hiyo ni kitu nataka kukuambia. Sasa wewe utamuongelesha ama tutume mwenye natumanga twende tusaidie huyo mama,
Mimi niko ready sana.
sababu hata mimi niko na shughuli tu zangu. Sasa ndio nimeanza kujifanya fanya kakitu hata na kukaribiana na watu nyumbani, unaona, sababu
Lazima mwanaume ujirecollect.
sasa sitaki kukaa sana bila kufikafika nyumbani. At least watu wakuwe wako na ile imani na mimi niko at least
Kwani nakuanga na kwenu? Nakuanga na kwenu?
huku hakunanga mtu ana kwao. Wewe uko na kwenyu?
Wewe ulizaliwa?
Wewe uko na kwenyu?
Sijui kwetu, lakini wewe
Wewe hujui kwenyu? Wewe ndio hujui kwenyu wewe. Kila mtu lazima, hakuna mtu alijileta huku wewe.
Jomba,
ulizaliwa?
tuachane na hiyo. Jomba, nilikuwa nauliza hivi.
Tuendelee.
Kwa nini umepeana siku 3 from now?
Nimesema hivyo sababu unaona ile kitu ile kitu mimi naelewa, wale watu usione kama wako na yeye wanafurahia. Unaona? Na ule ni mama.
Kuna mahali nimesikia mambo ambavu nini ni kidney.
Sasa kuna kakitu kanataka kuendelea. Na unajua naongeanga hivyo, mi ndio nimeongea sasa na wewe kabisa, ndio uambie huyu na vile Senior Dave anaweza saidia kwa hiyo kitu ka safari kadogo, ikue tu tumeokoa huyo mama before.
So tuko na less than 3 days ama mama aumizwe. Na umenihakikishia kwamba tukitoka hapa tukifika Mombasa mama tunampata.
Mimi ofisa siwezi kufanyia vitu ati, na hii ni kitu mimi niko 100%.
Najua sijakuitisha kwa sababu ya niko na imani na wewe. Na juu niko na imani na wewe, akili yangu inaniambia hivi.
Elvis,
Yes sir.
kesho tafuta fare yangu mimi,
Wapi?
tafuta yako. Mimi nachagua watu ambao napiga nao shughuli.
Siongee na senior. Hata kama mtaenda tu.
Chagua huyu. Hao ni watu wangapi tumehesabu?
Yako,
Yako, ya huyu
yangu, ya huyu.
Jomba, huyu hawezi baki.
Ya huyu.
Yeah? Nahitaji mtu wa kamera. Hao ni watu wangapi?
Director Tycoon watano.
Tycoon, hao ni watu watano. Yeah? Ama ubaki.
Si mnaweza enda na senior.
Hapana, huyu hawezi enda, hapana, huwezi achwa.
Yeah?
Naomba hivi.
Nakwambia, acha nikwambie, siwezi acha.
Kuna jambo yenye naomba.
Kuna mahali utatumika bro. Mimi nitakwambia mahali utatumika, acha kusema.
Okay basi.
Si hivyo, naomba tafadhali.
Ulikuwa unaona aje?
Kuna mahali senior anaweza tumika, mahali mimi natumika saa hii. Senior anaweza enda kwa niaba yangu. Tycoon ni director.
Tufanye hivi.
Mimi najua kushika kamera, Tycoon anajua kushika. So, hata Tycoon aende arekodi. So, mahali hapa kwangu na kwa Tycoon kunaweza enda mimi senior saidie. Senior ingie kati na Tycoon. Mimi nitawashikilia kwa maombi kwa kila jambo yenye itabaki. Sina shida.
Nahitaji watu watano.
Unajua ukianza kusema nini, unajua senior atakuwa ndani.
Lakini baada ya kurekodi usingeacha tu kamera.
Nasikia wewe unasema mkubwa tu.
Ati kamera iacho.
Sikia huyu. Naenda kufinya haki ya
Wewe ndio utasema venye kuna nini?
wewe sijakufinya vizuri kumbe. Ni kujifanya unajifanya unataka kina Charles, si ndio? Tutakuonyesha kitu hujaiona. Sasa na tukifika huko, ni mimi nitakuwa ni mimi ndo nitawaonesha kamera inafunguliwa, inawashwa saa ngapi na saa ngapi kamera inazimwa.
Mkubwa utaenda peke yako kama ofisa.
Nakwambiaje? I'm a one man army.
Na unajua tuliteseka sana ile wakati mwingine.
Najiamini sana, sitaki watu wengi.
Sijui kwa nini senior tunamwacha nyuma.
Ndio maana sema.
Hapa lazima seniors aingie na tuende na yeye, at least ikue ile si mchezo, si ati ni kitu tumeona.
Nataka niwache.
Ndio maana nasema aje mnielewe. Senior, kazi ambayo anafanya ni ya senior. Senior akiwa hapa mimi naelewa ni kwa nini. Senior he is very wise.
He's very wise, I know.
Unaona, akiwa hapa atasaidia. Unaona, mimi na Tycoon sisi director, unaona. Tycoon anaweza enda kama tua. Unaona, mimi naweza achwa. Nitakuwa naombea, tutakuwa tunakaa pamoja kwa maombi na kwa kila jambo. Mimi haja yangu ni nipate Mama Ibrahim. Hivyo tu. Mimi nikipata Mama Ibrahim kwa kila hali, mimi najua itasaidia.
Nimesema aje, narudia.
Yes sir.
Fare yangu, yako, Jomba, huyu mtu wa kamera, kesho unipigie simu, kila kitu ikiwa tayari. Kesho
Kutoka.
tunatoka, hakuna ku waste time. Huyu mwanao amesema ametupatia siku ngapi?
Tatu.
Siku moja na kutravel. Tukifika hivi
Tuanza kazi. Mnaanza kazi.
hakuna kuzuba, hata hiyo siku hakuna kulala, tunafika kama tumeanza kazi.
Mwanze kazi.
Kupumzika ni mbinguni.
Ni kweli.
Ama tukirudi, tukishampata, tutarudi huko tupige sherehe. Si sherehe ya pombe, ni kushukuru Mungu kwa ile kazi ambayo Mungu atakuwa ametutendea.
Mkule omena, mkule.
Na wewe ujaribu unidanganye.
Mimi siwezi kudanganya.
Yaani hicho nikwambie mimi ni kitu kingine mbaya na si kujisifu. Mimi ukinidanganya utapenda.
Sawa, ina shida.
Hatuwezi waste siku tatu mzima tunatoka hapa tunaenda hivi na uende unifanyishe, uende kunizungusha vile nilikuwa nikiona ukizungusha watu.
Mtakuwa mnalala wapi?
Nakwambiaje?
Ama sini yako.
Unaona shughuli vile tunaenda. Tukifika sikia kwenda kama tutapanda gari jioni, na inaweza penda tupande tutoke hapa jioni tu travel usiku. Driver pekee ndio kwa gari halali, wengine mlale. Tukifika asubuhi ni kuingia kwa hoteli, kukunywa chai, kuoga, kukunywa chai, tuweke vitu zetu, tubadilishe manguo na kutoka. Ni shughuli. Tukibahatika tumpate huo mchana,
Lakini kwani utaenda na hizi nguo?
Ah, nenda kama secret agent. Yes.
Naomba mahali kumefika, naomba
Hizi zinabaki. Nitabeba ID peke yake.
tusimame, mimi niwakabidhi mbele ya Mungu kwa maombi.
Sasa kitu iliyoko kabla tumalize,
Nishaona sasa ishawezekana.
imewezekana.
Mimi naona hata nuru mbele yangu.
Yeah.
Naona Mungu ashanyoosha mapito. Mimi nitawaombea muende salama.
Mimi na propose mzee atuombe. Wewe umetuombea wakati ameingia.
Wacha tuombe, wacha tuombe.
Atuombe.
Wacha afunge sababu
Sasa wewe usisimame, piga magoti hapo chini, ujaribu kuinuka na kulima risasi. Sitaki mchezo naye kuanzia saa hizi. Piga magoti hapo. Harakisha hiyo. Si wewe mwenyewe ndio umelala umetaka kuumia mbavu kabisa. Piga magoti hapa.
Sawa.
Hii safari imeiva. Mtu wa kamera, tukitoka hapa, mtu wa kamera ni mimi nitakwambia vile utapiga kazi. Ule tumia akili yako, tumia akili yangu. Sawa sawa. Yeah. Kesho nataka unipigie simu ukiniambia fare iko tayari. Tuombe.
Asante. Tuweze, nataka niwakabidhi ninyi wote mbele ya Mungu. Safari ambayo iko mbele yenu, Mungu aongoze na kuwakabidhi. Tuombe. Mtakatifu uishie juu mbinguni, uliyeumba mbingu na nchi, tunakuita mahali hapa tukilisifu jina lako, kwa kuwa wewe ni Mungu muumba mbingu na nchi, uliyetenda miujiza, uliyetenda makuu mbele ya wana wako. Jina lako lihimidiwe. Sasa hivi tuliomba mwanzo mzuri, katikati na hata mwisho. Tumewadia mwisho wa ibada hii takatifu. Tumeongea na tukasikizana, my Lord Father. Yote ambaye yatatendeka katika safari hii, my Lord Father, tunakuita uweze kuleta malaika wako watakatifu, uweze kutuma ukuta wa moto mtakatifu ambao utawazingira ambao watasafiri. Watasafiri kwa njia ambazo zimetengenezwa na mikono yako, my Lord Father. Watasafiri kwa vyombo ambazo zimetengenezwa na mikono ya wanadamu, my Lord Father. Weza kuwatangulia, my Lord Daddy. Weza kuwa dereva wao, my Lord Father. Mahali ambapo hawajakanyanga kanyanga kabla wakanyange, Daddy. Weza kushusha Roho wako Mtakatifu na nyota iweze kuwaongoza. Kama wale watu ambao ulituma waweze kuona mwanao Yesu Kristo, ukawapatia nyota ambayo itawaongoza, my Lord Father. Weza kutuonyesha nyota ambayo itaongoza hawa watu katika familia zao, katika safari yao, Daddy, waweze kuongozwa na Roho Mtakatifu, na watakapofika pale jina lako lihimidiwe, my Lord Father. Jina lako lisifiwe, sababu washafika pale, my Lord Father. Naona neema, naona nuru mbele yao, Daddy. Weza kutenda jambo, weza kujidhihirisha. Wasilie ila Baba wafurahie katika jina la Yesu Kristo. Yote watakaotenda Baba yaambatane na matendo yako Yesu Kristo, na utakapofanya hivyo jina lako lihimidiwe. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen. Amen. Asante. Asante. Kijana simama. Kijana huyu, unasalimia watu nini? Simama.
Kwani vitu unataka niende nazo?
Eh?
Ni sawa sawa.
Sasa pamoja eh? Haya, acha.
Tuachie hiyo kubwa.
Kesho nahitaji communication yako kesho.
Asante, nitakueleza. So John,
Viatu zako ziko wapi? Twende.
Jomba, nawatakia kila la heri. Mimi nitawatafutia fare. Hata nitaambia mkubwa azungumze mawili matatu kwa watu wake. Pia mimi nitajaribu kuongea. Mungu awaongoze.
Kabisa huyo mama at least
Na mkifika pale ile mama patikane.
akuwe tu kama wale watu wengine.
Asante. Director.
Ni sawa.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic.
But here comes Dave with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.